Mtazamo wangu, miaka 5 ijayo TASHICO itakuwa kampuni kubwa sana, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuwa na meli ambazo zinafanya kazi bahari ya Hindi na zitakuwa zinasafisha mizigo bahari ya Hindi. Nikifunga macho nikifungua nikisema kwamba ni miaka 5 sasa, naona meli za mizigo za makasha, lakini naona meli za mizigo ya shehena za mafuta zikiwa zinafanya kazi bahari ya Hindi na zikiwa na bendera ya Tanzania na zikiwa na nembo ya TASHICO, kitu ambacho sasa hivi hatuna katika bahari ya Hindi. Naona kwenye maziwa meli zikiwa zimekuwa nyingi, hakuna abiria ambaye anapata shida kupata tiketi. Ninaona mizigo ikisafirishwa kwa wingi kupitia standard gauge ambayo itakuwa imekamilika kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kufika Mwanza ikapanda kwenye meli ambazo zinamilikiwa na TASHICO kwenda Uganda. Na tuna uwezo wa kupandisha mzigo ambao tutapeleka Uganda, ambao sasa hivi ni 2% tu ya soko la Uganda, kufika asilimia mpaka 20 kwa muda huo miaka 5 ambao mnaizungumzia. Kwa hiyo naona TASHICO ambayo itakuwa sasa kiungo cha biashara kati ya miundombinu ambayo serikali imewekeza kwa fedha nyingi sana, miundo ya bandari, miundo ya reli na miundo ya maji kwa maana ya meli. Kwa hiyo naona TASHICO ikiwa sasa linki nzuri katika miundo mingine yote hii, ili kufanya Tanzania ikawa hub ya biashara na usafirishaji, na kwa usafirishaji kwa bei nafuu au kwa gharama nafuu kuliko ukanda mwingine wowote. Kwa hiyo naona mizigo ya Tanzania ikitoka bandari ya Dar es Salaam, ikitoka bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara zikienda kwenye nchi jirani za DR Congo, za Zambia, kupitia ziwa Tanganyika, lakini pia na Burundi kupitia ziwa Tanganyika, lakini ikiona zikienda Uganda, hata Kenya baadhi, na hata Somalia, I mean, Sudani ya Kusini kupitia ziwa Victoria. Kwa hiyo ninaona ukuaji sasa wa biashara na kufanya Tanzania iwe logistic hub kwa kutumia TASHICO ili kupunguza gharama za usafirishaji. Ndio miaka 5 unayoiona mimi ya ukuaji wa TASHICO na uchumi wa nchi kwa ujumla.